MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Bana, mimi ni Francis, nyuma ya kamera Dinisa. Bana, tupo maeneo fulani amazing ambayo tumekwenda kukuahidia kwamba tutakuwepo na kweli tumefika, ambao labda ni location ambayo tumekutana na moja kati ya waigizaji maarufu sana ambao unakwenda kuwafahamu hapa nyumbani kwetu. Bana, tunakuja kupiga nao mastori moja mbili tatu kulingana na kitu gani ambacho labda kimewafanya wawepo hapa. Lakini kabla tujaendelea, kwa kwamba labda ni mshabiki au mfuatiliaji wa MKC Media, bana, subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Ah, kaka, mambo vipi?
Safi kaka.
Mambo yanaenda?
Kama kaa.
Ah, bana, Beka kama Beka. Bana, hii hapa nahisi ni safari ya pili kufanya interview na MKC Media. Bana, tuna furaha sana kukukuta maeneo ya location. Tunatamani tujue ni kitu gani ambacho labda kimekukusanyisha hapa.
Nashukuru Mungu na hii ndo kazi yangu. Hii ndo kazi yangu ni location, lakini issue kubwa ambayo imeniweka hapa, tumekuja kushoot movie. Tumekuja kutimiza wajibu wetu kama wasanii na ndio maana tupo location hapa. Yeah.
Okay bana, tunatamani labda tujue pamoja na kutimiza wajibu kama wasanii, ni mwendelezo wa Bangaza ambao labda ni movie ambayo mnaachia sasa hivi au labda ni tamthilia nyingine?
No, huu sio mwendelezo wa Bangaza, hii ni movie nyingine ambayo tumekuja kuifanya. Ya Bangaza tumefanya mpaka sehemu ya 10, lakini na hii tunafanya mpaka sehemu ya 10.
Okay. Tunatamani tujue labda wewe ni moja kati ya watu ambao wameshirikishwa kwenye movie hii au?
Kwenye movie hii mimi nimesema kama director, lakini vile vile nime perform, nimecheza hizi. Yeah.
Okay, labda turejee nyuma pia ambao labda ni kwa kaka yetu ambaye ni mkono wa kulia. Kaka, mambo vipi?
Salama.
Mambo yanaenda?
Kabisa.
Bana, wewe siku hizi bana ni mtu wa magifti. Ni moja kati ya interview ambao tumekwenda kusikia hapo, tumeambiwa kwamba kuna gift ambayo umeandaliwa bana. Sijui kama umeipata hiyo.
Ya, nimeshaipata.
Okay, pamoja kwanza na hivyo tusije tukaruka nafasi, utupo location ambao labda mnashirikiana na ndugu hapa ambao labda wako kwenye ni tamthilia ya sijui niiteje, labda nyinyi ndio mnajua sasa.
Ya, inaitwa Samani Yangu.
Okay.
Ya.
Bana, mmoja kati ya waigizaji ambao wamecheza Samani tumeona pia kwenye picha kwenye moja ya tamthilia za Bangaza. Tunatamani tujue labda wewe pia umeshiriki Bangaza au?
Ya, nimeshiriki kwenye Bangaza.
Okay.
Ya, japokuwa nilikuwa sina sini nyingi kwa sababu majukumu yalikuwa yamebana, niliwafelisha hawa.
Okay.
Japokuwa sio tabia yangu kufelishana, lakini mambo yaliingiliana na familia. Unajua tunafanya hizi kazi lakini pia tuna familia na kuna muda ambao familia inatuhitaji. Kiasi kwamba nimeshiriki ndio, lakini kuna baadhi ya vitu vilienda vibaya kwa maana sikuonekana sana.
Okay, pamoja na kuwafilisha kwenye movie ya Bangaza ambayo labda hujaonekana kivile, lakini pia sijui una kitu gani cha kuahidi watazamaji kwenye hii tamthilia ambayo mnakwenda kuiandaa hapa ya Samani.
Cha kuahidi kwamba hichi kitu ambacho kinakuja, the first wakae mkao wa kusubiri. Kuna mkao wa kula afu kuna mkao wa kusubiri. Hii hapa wakae mkao wa kusubiri kwa sababu ni kitu ambacho kimeenda kitofauti sana na mazingira yetu. Lakini pia ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilivyo perform ni tofauti kabisa, naona kuna utofauti mkubwa na mabadiliko makubwa ambayo yapo. Kiasi kwamba naomba wazidi kusubiri, kitu ni kikubwa, lakini pia wazidi kutufuatilia kwa sababu sisi tunapambana, bado hatujajipata, japokuwa tunatafuta kujipata. Wazidi kutufuatilia ili mradi kwamba tukifanikisha, wao ndo nguvu yetu sisi.
Okay.
Yeah.
Okay, labda nirejee kwa kaka pia ambaye labda moja kati ya interview ambayo tumefanya kabla ya movie ya Bangaza kutoka, ameahidi watu kwamba Bangaza itakuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana hapa nyumbani kwetu, lakini pia itachukua sehemu kubwa takriban hata 100 ya sehemu tofauti tofauti. Bana, tunatamani tujue moja kati ya mapokezi ambayo labda unazidi kuyaona mpaka sasa hivi kwenye tamthilia ya Bangaza, wewe kama vile director unayaonaje kwanza?
Kwanza mimi nashukuru kwa kila mmoja ambaye alifuatilia movie ya Bangaza. Mapokezi sio mabaya. Mapokezi sio mabaya kutokana na changamoto. Unajua kuna kupenda na kufuatilia. Lakini tunashukuru kwa kila mmoja ambaye aliweza kufuatilia movie ya Bangaza, na movie ile pale bado haijaisha. Kama nilivyosema, unajua sisi ni wasanii, tunajaribu huku, tunajaribu huku. Kitu kikubwa tunatafuta tufike sehemu fulani hivi. Kwa hiyo Bangaza kama nilivyosema tumeshoot mpaka episode ya 10, lakini ile movie itaendelea kutokana na mashabiki wenyewe watakavyosema. Ahadi ya Bangaza, ile movie iko sehemu ya kwanza, episode ya kwanza mpaka episode ya 150. Tutafika huko kama mashabiki wenyewe wakituambia. Maana sisi tunafanya kwa sababu yao. Wakituambia tufike huko tutafika, wakituambia tusifike basi inaweza kuishia hata sehemu ya 20, 30 hivyo. Yeah.
Okay, labda tunatamani pia tujue labda ujio wa tamthilia hii mpya ambayo umesimamia kama director pia pamoja na Bangaza bana, utofauti wake utakuwepo upi labda baada ya kuona kwamba makasoro yaliyojitokeza kwenye tamthilia ya Bangaza hapa pia unapoanza mwanzoni unatamani pia urekebishe, utofauti utakuwepo wa namna gani?
Kwanza niseme utofauti ni mkubwa. Bangaza tumeifanya katika mazingira magumu sana. Tumefanya katika mazingira magumu, lakini hii Thamani tumejipanga. Tumejipanga, na maana ukiangalia hata cast ambazo zimetumika kwenye Thamani ni cast ambazo zina majina hapa nyumbani. Lakini Bangaza tumeshiriki ndio na wasanii ambao wana majina, lakini katika mazingira magumu. Ya, lakini hii movie ya Thamani ambayo inakuja itakuja katika style ambayo ni tofauti sana. Katika style ambayo ni kuu, mara kila kitu ambacho kipo ndani ya Thamani ni kipya. Lengo letu sisi ni kufika mbali, lazima kadiri panapokucha tunakuja na vitu vipya. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki zetu kwamba waikae wenyewe ndo majaji, sisi tunafanya, lakini wenyewe ndo majaji, watapiga kula hii na Bangaza, yapi iende yapi ibaki. Then baada ya komenti hizo tutawasikiliza wao, tuboreshe nini, tuache kipi, kipi gani kipungue, kitu gani kiongezeke, tutawasikiliza wao kile ambacho wenyewe watakaotoa comment kwenye movie hii ya Thamani. Naamini mpaka kwenye mwezi wa 7 tarehe 10, yes, tayari itakuwa iko hewani, na siku ambayo ukitaka kuiposti tutawaita ili tuwatambulishe rasmi mashabiki kwamba tuna tayari sasa hivi Thamani iko hewani. Yes.
Okay, pamoja na hivyo wanahisi mashabiki wa MKC Media wanakwenda kufuata pamoja na mashabiki wa tamthilia zenu ambazo labda mnakwenda kuziachia hivi karibuni. Bana, tunatamani tujue kuna moja kati ya tunzo ambazo labda ndugu yetu Amosi amesema zinawaniwa. Na wewe moja kama vile waigizaji ambao labda mnawania hizo tunzo. Vipi umeshiriki kwenye kipengele gani labda?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba hiyo tuzo wasanii wangu wataichukua au si tutaichukua, yes, kwa sababu ili kupata tuzo lazima uoneshe kazi bora. Ya, ukionyesha kazi bora lazima utapata tuzo. Kwa hiyo naamini kwenye kazi zetu hizi mbili zitatufanya sisi tufikie hilo lengo la kupata tuzo. Na mimi nafasi ambayo nimechukua kwenye hiyo fursa ni kutaka movie yangu itoke bora, iwe movie bora ya kwanza juu pale. Fresh, ili tuchukue tuzo na wasanii wangu tufurahi, itakuwa ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay bana, big up sana.
Asante sana.
Okay, labda pia nirejee kwa kaka kulingana na tuzo hizo, lakini pia wewe mmoja kati ya waigizaji ambao labda wanafanya mambo mazuri hapa nyumbani kwetu. Sijui umewania kwenye kipengele gani labda ambazo za tuzo ambazo Amos amekwenda kuziweka hivi public.
Mimi nitakwenda kuelesha kitu kimoja about hiyo issue. Mimi sijatuma link yoyote, lakini pia najipanga kutuma linki kwa sababu bado muda upo. Yeah. Nitatuma linki, lakini pia kwa sababu nishawadia kwenye chipukiza bora. Yeah, nitawadia msanii bora.
Okay. Okay bana, labda ni jambo la heri sana ambapo labda unakwenda kuwania kipengele kikubwa ambacho ni labda mwigizaji bora. Bana, tunatamani pia tujue kulingana na yale ambayo tumedokeza tokea awali. Tumezungumza kwamba kuna moja kati ya binti ambaye amesema kwamba hivi soon anakuandalia zawadi ambao labda wewe ulikuwa ni mtu kabisa wa kwanza kumshawishi kuingia kwenye tasnia ya igizo. Bana, tunatamani kwanza tutambue uhusiano wako wewe naye umekaaje kwanza?
Bana, sisi ni wasanii. Yeah, wasanii kama wasanii, unajua mimi sio director, lakini pia nashirikiana sana na director. Kuna mambo ambayo ananielekeza nifanye. Kiasi kwamba kwa huyo binti mimi niliona kitu. Umeona ndani yake niliona ana kipaji, lakini pia alikuwa anajituma, nikasema kwamba tusimpoteze, inabidi mimi nimfuate nimshawishi. Nilimfuata nikamshawishi, akakubali nilivyomshawishi, nilimuelekeza, nikamuelewesha. Bahati nzuri alinielewa. Lakini kuna kipindi alipotea, alikuwa hayupo mazingira haya. Alivyorudi nilimtafuta mimi, nilivyojua tu amefika, nilimtafuta tena nikamfuata, nikamwambia, akaniambia ah, basi mbona mimi nilikuwa kata moyo sijui na nini, mambo kama haya. Lakini mimi nilimuelewesha nikamwambia hapana, sanaa ipo hivyo. Usitaki kutoboa tu mara moja pufu, unaanza unafanyaje, unakuwa mkubwa. Hapana, mdogo mdogo utafanyaje, utakwenda kuona mafanikio. Akaniambia basi poa, nitajaribu sijui na nini. Nikamwambia basi poa, tukafanya kazi ya kwanza na si tupo na location nyingine tofauti na hii hapa. Ya, na kitu penyewe ni kikubwa na kitakuja hivi soon na chenyewe kitapanda, lakini pia ameshiriki mle na amefanya vizuri kiasi kwamba aliniahidi mambo mazuri japokuwa ni ya moyoni.
Okay bana, lakini pia kwenye siku ya kukugea zawadi amesema pakikuwepo nafasi basi atawaita pamoja watangazaji ili waweke wazi uhusiano wenu baina yake wewe naye. Bana, tunatamani tujue Uhusiano ambao labda mnaoficha ni uhusiano gani? Maana nimejaribu kuuliza hapa, umeniambia namna ambavyo mmetafutana mpaka akawepo ameshiriki kwenye movie.
Yeah. Mimi na yeye, kwanza mimi ni mwanaume blaza. Hapo yeye ni mwanamke. Kiasi kwamba hapo kuna kitu kipo. Japokuwa na mimi sitokitaja leo, lakini pia nataka siku atakanigaia zawadi. Maana tayari tumeplani, mimi nitakucall, nitakuita, utakuwepo, utakuja na TV. Baada ya kuona hicho kitu, basi kila kitu kitakuwepo public.
Okay bana, big up sana. Okay bana, lakini pia kulingana na haya ambayo tumekwenda kuyafanya na kuyazungumza kulingana na movie ambayo ipo mezani ya Thamani, tunatamani basi hata udondoshe neno moja kwa ajili ya mashabiki zako, mashabiki wa MKC Media pamoja pia na watu ambao wanasupport igizo kwa namna moja.
Yes, sir, naweza nikamwambia kitu kimoja. Unajua tunafanya kazi kwa sababu tupate chochote kitu, lakini pia kwa sababu ni kipaji chetu. Na sisi bila mashabiki sidhani kama tunaweza tukaendelea, kwa sababu tutakuwa tunafanya fanya tu brrr, mambo hayaendi. Lakini pia tunafanya kwa sababu yao, tupo kwa sababu yao, na siku zote tutazidi kuwa kwa sababu yao. Lakini pia tunafanya vitu ambavyo wanavihitaji. So nitakwenda kuwaomba wasikae mbali sana na akaunti zetu, lakini pia MKC Media wasikae nayo mbali, kwa sababu watapata vitu vizuri na vinakuja, lakini pia tunawapenda.
Okay bana, big up sana. Lakini pia kwa kaka pia natamani atadondosha neno moja.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Yaani kama nitakuja kuwa star, basi wenyewe ndo wataanza kuwa mastar, then nitafuata mimi. Kwa hiyo napenda sana waendelee kunisupport na kufuatilia nini MKC Media, maana huku wakizidi kufuatilia chaneli hii au TV hii watakuwa wanajua kipi kinachofanyika, tumefikia wapi, kipi kinachokuja. Yes, ila nawapenda sana, waendelee kunisupport.
Okay bana, big up sana kwako wewe ambaye labda ni shabiki na mfuatiliaji wa MKC Media. Bana, shukrani sana kwa kupoteza muda wako kuungana nasi au kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimekuambia ni Francis Jumanne, nikutakie tu bana, tukutane wakati mwingine. Asante.
MKC Media.